Mwanamke, wewe ni jasiri.
Hii ni shule mojawapo katika shule sita zilizopo katika halmashauri hii na ambazo zina wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa lugha nyepesi tunasema ni inclusive education, kwa sababu ina include wanafunzi ambao ni wa kawaida na wanafunzi ambao wana matatizo kidogo, kwa maana ya ama ni ulemavu, ama ni ulemavu wa akili, au ni ulemavu wa viungo, au ni vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kwanza pia nishukuru sana serikali hata kwa kuliona hili, kwa sababu tungewatenga kabisa wakasoma peke yao, inawezekana wangejisikia ni walemavu zaidi. Kwa hiyo this model lazima iwe encouraged mahali popote, kwamba ni model nzuri na ambayo lazima kwa kwetu ihamasishe ili wanafunzi hawa waweze wote kuonana kama ndugu, kama dada, kama kaka, kama mama, kama baba, kwamba wanaishi katika jamii moja. Hii ngapi? Hii ngapi? Hii. Hii?
Moja, mbili, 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 tatu.
Tatu. Wanafunzi hawa wanaonekana kabisa kwamba yani wana moyo, wana morali wa kusoma, wa kutaka kujua. Nimesikia hapa kwamba kuna wana uhaba wa vyoo, lakini vile vile masuala ya mabweni ambayo yanasababishwa pia na masuala ya usafiri. Nina uhakika pia hata wazazi inabidi kukaa nao vikao vya mara kwa mara, wazazi wao, ili na wao wasije wakajiona kama wamezaa watoto ambao hawana msaada kabisa katika jamii. Waone kwamba hawa ni watoto na ni Watanzania kama walivyo wengine, na wanahitaji pia kuenjoy fursa za nchi yetu. Kwa hiyo hili pia nadhani mkuu wa shule, vikao na wazazi ambao vinaweza vikatumika kama therapy ya counseling. Kama kupitia counseling inakuwa kama therapy. Kwa sababu mtu akishamzaa mtoto namna hii, unakuta anaweza akamkimbia mke, mke akamkimbia mtoto, vitu vingine vya namna hiyo. Mtu anaona kama jaribu, lakini huyu ni binadamu na anapaswa pia apate mahitaji yake yote. Sasa pengine nitoe maagizo machache kwa maafisa elimu. Ningeliomba pengine niwape wiki mbili au wiki tatu, mdevelop proposal ya mahitaji ya hii shule, na hiyo proposal mniletee. Nikisema proposal is better ukahaya hata mtu naye dhani anaweza kuwasaidia vizuri kudevelop proposal ambayo ni comprehensive, ambayo ni detailed, ambayo hata ukimpelekea mtu, kwa mfano wenzetu wa UNICEF, wenzetu wa TAMISEMI, wenzetu wa Wizara ya Afya, wanaweza kuprovide kitu fulani ambacho tukajikuta kwenye hii shule tunafanya kazi nzuri. Lakini pia mkuu wa shule unaweza kufanya mawasiliano na shule moja pale Mufindi inaitwa Makalala. Pale Makalala watoto walikuwa hivi hivi, lakini waziri wa TAMISEMI wakati ule nakumbuka Mheshimiwa Selemani Jafo akiwa naibu waziri ndiye aliyelishikia bango mpaka pesa ikatolewa zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya shule ile. Kwa hiyo tunaweza tusipate shule zote, lakini tukapata angalau shule moja kwa umuhimu na sensitivity ya watoto hao. Angalau sasa tukawa na mabweni, tukawa na bwalo, tukawa na vyoo na kadhalika na kadhalika, pamoja na miundombinu sasa mizuri kuwasaidia hasa wale ambao wana ulemavu wa viungo, lakini pia pamoja na hata kuwa na facilities za baiskeli, hizi wheelchairs hizi ambazo zinakuwepo kwenye campus ya shule. Kwa hiyo kwa yule ambaye anakuta hana uwezo anasaidiwa kwa zile facilities ambazo zinakuwepo hapa. Sasa mpaka muda huu manake kusema kwamba hatuna vyoo vinavyotosheleza kwa walemavu, hatuna vitu vingine vya namna hiyo, kwa kweli unajua choo na bweni ni rahisi kujenga bweni. Hata kwenye cost benefit, hata kwenye cost analysis, choo kinaweza kaenda hata zaidi ya milioni hata 20 huko, lakini bweni kwa darasa moja tu namna hiyo unaweza kukuta umetumia hata milioni 10 wakati umelijenga. Lakini choo ni cha muhimu sana kwa sababu ni hitaji la msingi sana. Kwa mimi nafikiri sasa agizo langu la tatu iwe ni kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi na DAS, kwa sababu wote wako hapa. Hapa amekosekana meya kwa sababu amefiwa. Nadhani tuangalie katika kapu la halmashauri, katika kapu la jiji, moja ya kitu ambacho inabidi kifanyike mwaka huu ni kwenye hizi shule zenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tunapopanga bajeti yetu tusiangalie tu shule zile ambazo tunaenda kukarabati mashule haya ambayo hayana walemavu au hayana special needs. Pia tuangalie shule ambazo zitakuwa zina special needs, shule ambazo zitakuwa zina mahitaji maalum, tupeleke bajeti yake pale. Wito kwa wananchi na wadau wote ambao ni wazazi na wasio wazazi kuhakikisha tunatoa sadaka ya dhati kwa ajili ya kuboresha mazingira ya watoto hao.
Tukifanya namna hiyo tutakuwa tumekwenda vizuri sana. Kwa mimi mkuu wa shule nitawakabidhi milioni 1. Mwanze kuona tunakwendaje. Na mkuu wa wilaya na nyoa wakurugenzi na dasi kwenye halmashauri mkakae vikao vyenu. Muone nini kinaweza kaanza kufanyika hapa.
Wanafunzi jumla yao wako 666. Kati ya hao kuna wanafunzi 92 wenye mahitaji maalum. Tuna walimu 20, wanawake 17, wanaume 3. Kati ya hao walimu 20 tuna walimu 9 wenye mahitaji maalum, wakiwemo wawili walimu wanaofundisha walemavu wa akili, walimu 7 wanafundisha watoto wenye viziwi na walimu 11 wanafundisha watoto wa kawaida. Tunawashukuru sana kwa ujio wenu kuja kutuona katika shule yetu ya msingi Itiji. Watoto wetu hawa wenye mahitaji maalum wanajisikia faraja wageni wanapokuja kututembelea, na hivi walivyoona wanaona ni kati ya watoto.
Asante sana mlichotupatia.
Na tunaomba pia hii safari yenu isiishie hapa, iendelee hivyo hivyo hata kwa siku nyingine. Hata pia kwa wadau wengine tunahamasisha kwamba watusikilize, waje kuwaona mmoja mmoja, kuja kuwatembelea. Huwa tunajisikia faraja kwa umoja wetu, walimu, wanafunzi wa kawaida, kwani huwa tunaishi nao kwa amani, kwa upendo, bila kutengwa.
Mwanamke si